Gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Shalom people of God all over the world. My name is Janet Mlenga, ni mtoto wa kiroho wa Prophet Sanga, lakini pia ni secretary ya wa huduma hii ya Power of God Family. Kwa wakati huu ningependa kumkaribisha baba yangu wa kiroho Prophet Sanga, ambaye ndani yake Mungu amewachilia ujumbe ambao unatakiwa ufikie kanisa la leo ulimwenguni kote. Kwa hiyo nawakaribisha mkapate kusikia ujumbe huu na mkaupokee, lakini pia ni maombi yangu kwamba Mungu awasaidie mkapate kuutendea kazi kadri ya mapenzi yake. Karibuni sana. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo, jina langu ni Nabii Sanga wa huduma ya Power of God Family Ministry, na leo hii nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa la leo ulimwenguni kote, na huu ujumbe ni maalum kwa ajili ya kanisa na watoto wa Mungu wote waweze kutambua nini kinachowapasa kuwafanya au kuenenda au kuyafanya iliyo kwa mapenzi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo kabla sijaanza kutoa ujumbe na kueleza ujumbe Mungu kanipa kwa ajili ya kanisa la leo, ningependa ni share nyinyi neno kutoka kwenye kitabu cha Ezekiel 2:1 mpaka 10. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni mimi na wewe, yaani watu wanaomwamini Kristo ndio wana wa Israeli. Na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Anamtuma Ezekieli kwa wana wa Israeli waliomuasi yeye, maana yake Wakristo ambao wameokoka lakini hawaenendi yaliyo kwa mapenzi ya Mungu. Praise God. Nasema katika mstari wa 4, na wana hao wana nyuso zisizo na haya, mioyo yao ni migumu, mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Anasema haijalishi kwamba ujumbe nitakaofikisha siku ya leo watu watausikia au wataupuzia, maana ni nyumba ya kuasi hiyo. Anasema hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Anasema hata hivyo, baada ya ujumbe nitakaofikisha kwa kanisa zima la leo ulimwenguni kote, hata wakiukataa ujumbe watajua kwamba nabii amekuwako miongoni mwao. Anasema na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiwaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma ili pamoja nawe. Anasema nawe Prophet Sanga, usiwaogope hao wala usiogope maneno yao, kwa sababu miiba na michongoma, yaani maadui na watu watakaopinga wako katikati yako. Anasema nawe unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia, maana hao wanaasi sana. Kwa ujumbe niliopewa leo ni wa Mungu, lakini nasoma hii scripture iweze kuelewa kwamba hivi si kila mtu atapokea ujumbe. Tangu mwanzo ujumbe wa Mungu kwa kanisa ulikataliwa, lakini bado Ezekieli alitambua kwamba alikuwepo miongoni mwa manabii. Praise God, hallelujah. Aendelea anasema kwamba bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, natazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake.
Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake alikuwa imeandikwa maombolezo na vilio, ole. Praise God, hallelujah. Kwa hii ni scripture ambayo naisoma katika kitabu cha Ezekiel 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, kwa sababu ya ujumbe ambao Mungu amenipa nipo kwenye maombi, akanipa ujumbe kwa ajili ya kanisa zima kwamba wafikishie ujumbe kwa kuwa wao ni wana wa kuasi, kama jinsi ilivyokuwa saizi kwamba kanisa limekuwa na fashion show, kanisa limepoteza mwelekeo. Kanisa la mwanzo ambalo lilikuwa na upendo na hekima na maadili halipo tena. Kanisa limepotea, kanisa limepotea njia. Kwa hiyo Mungu ametoa ujumbe kwa ajili ya kanisa zima la leo. Praise God, hallelujah. Na lengo la ujumbe sio kuharibu bali kutengeneza, kwa sababu bado Mungu ana haja na moyo wako, bado Mungu anataka wewe umjue zaidi, na Mungu hajaacha kusema mpaka leo. Zipo sauti nyingi, lakini hakika sauti ya Mungu ni ya kujenga wala sio kubomoa. Praise God, hallelujah. Kwa kuna mafundisho mengi saa hizi ambayo tunafundisha to give hope, people hope for things of the world. Praise God. Lakini ujumbe wa leo Mungu amenipa niufikishe kwako na kwa kanisa la leo. Kwa haijalishi wewe uliyekuwa mfuasi wa Kristo au mtumishi wa Mungu yote pale over the world, utaupokea au utaukataa au utaupinga, Mungu ameniambia usijali kwa hilo, kwa maana hao ni nyumba ya kuasi. Praise God. Lakini lengo la ujumbe huu ni kufikia wewe uweze kutengeneza, ili kila mmoja aweze kuenenda katika njia ambayo Mungu anataka tuenende. Praise God. Na akaniambia pia hata wewe pia ukiutoa ujumbe, uishi wa ujumbe. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema namna ya kumjua mtoto wa Mungu na mtoto wa adui. Kwa Mungu alikuwa anajaribu kuniambia kwamba namna ya kumjua mtoto wa Mungu na mtoto wa adui. Praise God, hallelujah. Namna ya kujua mtu ambaye ni kipenzi cha Mungu, mtu ambaye kweli anaupendeza moyo wa Mungu na mtu ambaye haupendezi moyo wa Mungu. Praise God. Maana kuna wana wa Mungu na kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu. Nadhani tunaelewa vizuri kwamba wana wa Mungu ni wale ambao wanaishi mapenzi ya Baba. Praise God, hallelujah. Hao ndio wana wa Mungu. Ambao sio wana wa Mungu au watu wa Mungu ni wale ambao wanaishi mapenzi ya adui, sio ya Baba. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo katika maombi nilikuwa naomba Mungu namsihi sana kujua Mungu nasimamaje, namna gani ya kuishi mapenzi yako, ni nani aliyekupa kipenzi chako. Kwa hiyo Mungu akawa na akanipa ujumbe niweze kutoa kudeliver kwa kanisa zima pamoja na mwenyewe binafsi pia. Praise God, hallelujah. Anasema kwamba hivi, ninawapenda sana watoto wangu wote, ni watoto wangu mimi baba yenu. Kwanza akaniambia kwamba nawapenda sana watoto wangu wote, ni watoto wangu mimi baba yenu. Anasema ninajua watoto mnataka kujua watoto wa adui ni nani. Akaniambia ninajua kwamba mnataka kujua mtoto wa adui ni nani, kwa sababu katika ministry kwa ujumla kuna a lot of people. Some of them kuna watu wengi, wengine wanakuja kwenye ministry si kwa ajili ya kumtafuta Kristo, wengine wanakuja kutafuta vitu vyao. Lakini wakati naomba Mungu najua anataka kujua haja kwamba ni nani ambaye hayaishi mapenzi yangu, ni nani ambaye si mtoto wangu. Praise God, japokuwa wote ni viumbe wa Mungu. Anasema kwamba nimesikia maombi yenu, huwezi kumjua mtoto wa adui bila kuchunguza kwa makini matendo yake kwamba amekuja hapa ili kufuata nini. Praise God, hallelujah. Akasema tell church kwamba hauwezi kumjua mtoto wa adui kama hujajua alichokuja kufuata katika kanisa ni nini au katika huduma ni nini. Praise God, hallelujah. Anasema aliyekuja kwa kuwa ananipenda, huyo ndiye mtoto wangu. Moyo wa upendo ndio moyo wangu mimi. Anasema aliyekuja kanisani au muumini anakwenda kanisani kwa sababu anampenda Mungu, huyo ndiye mtoto wa Mungu. Kwa maana moyo wa upendo ni moyo wake yeye Mungu. Maana Mungu ni pendo. Praise God. Anasema anaenda kanisani kuhudhuria ibada, praise God, kwa sababu anampenda Mungu, huyo ndiye mtoto wa Mungu ambaye yuko tayari kuyaishi mapenzi ya Baba. Praise God, hallelujah. Anasema anayekuja kwangu kwa ajili ya mafanikio, huyo sio mtoto wangu mimi. Akaniambia tell church Kwamba mtu yeyote anayekwenda kanisani kwa ajili ya kutafuta mafanikio, huyo sio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kuna mtumishi yeyote ambaye anakuaminisha wewe katika vitu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Maana yeye anasema kwamba hivi, anayekuja kwangu kwa ajili ya mafanikio, huyo sio mtoto wangu mimi. Kwa hiyo anayekuja kumtafuta Mungu to expect something, not to find him, huyo sio mtoto wa Mungu. So as you are Christian people, unatakiwa ujue kwamba hivi kama unakwenda kanisani sehemu yoyote ulimwenguni kote, praise God, uende kwa dhumuni moja, sio kutafuta muujiza, sio kutafuta prophecy, sio kutafuta nini, kutafuta nini, uende kwa lengo la kutafuta kumpendeza Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo anasema kwamba anaenda kanisani kwa lengo la kutafuta fedha au kubarikiwa au kuinuliwa, huyo sio mtoto wake. Kwa maana watoto wake ni wale wanaokwenda kuhudhuria ibada kwa sababu wanampenda. Praise God, hallelujah. Anasema anayekuja kwangu kwa ajili ya mafanikio, huyo sio mtoto wangu mimi. Kaeka wazi kabisa. Kwa hiyo if you are a Christian all over the world, dunia nzima, kama ni Mkristo, unapoenda kuhudhuria ibada, hudhuria kwa sababu unampenda Mungu. Praise God. Akubariki au asikubariki, lakini nenda kwenye ibada kuhudhuria kwa sababu unampenda Mungu. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana unapoona watumishi wanakuambia sijui nini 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 nini, vitu ambavyo vya mwilini. Be very careful. Usiende kwenye huduma kwa sababu unataka kitu fulani, bali nenda kwa sababu unampenda Mungu na unapenda kusikia neno lake. Praise God, hallelujah. Anasema hivi, mtu ambaye ndani yake hajanijaza mimi, huyo sio mtoto wangu mimi. Yaani mtu hajalishi kama unahudhuria ibadani kiasi gani, lakini kama ndani yako umemjaza mwanaume, kama ndani yako umejaza vitu, kama ndani yako umemjaza mwanamke, kama ndani yako umejaza mali, wewe sio mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa kama kuna kitu katika moyo wako chochote kile pale kimeushikilia moyo wako, wewe sio mtoto wa Mungu. Praise God. Maana watoto wa Mungu ndani ya mioyo yao humjaza Mungu ambaye ndiye baba yao. Na watoto wa baba wao siku zote huwa wanampendeza baba. Praise God, hallelujah. It's a message for you, Christian. The message for you. God now is talking to you. God is talking to you as I'm talking to you. Anasema kwamba aliyejaza kitu kingine kisichokuwa changu, huyo sio mwanangu. Praise God. Anasema mtu aliyejaza kitu kingine kisichokuwa cha kwake, huyo si mtoto wake. Kwa maana Mungu anataka ndani ya moyo wako ulijaze neno lake. Ndani ya moyo wako uyafuate maagizo yake. Ndani ya moyo wako umpendeze yeye. Praise God, hallelujah. Anasema ukitaka kumjua mtoto wa adui, angalia matendo yake. Je, yanalenga kutafuta uso wangu au unaelekea kupata mali, fedha, dhahabu? Huyo sio mwanangu. Anasema kwamba ukitaka kujua, if you are a servant of God and you have a church over the world, if you want to know the son of enemy in your church or in your ministry, utatambua kwa haya kwamba je, analenga kutafuta uso wa Mungu au kuelekea kupata mali, fedha, dhahabu? Huyo sio mwanangu. Kwa mtu ambaye anakwenda kanisani kwa lengo la kuelekea kubarikiwa, kupata fedha, kupata mali, huyo sio mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo if you are a pastor over the world, kama ni pastor, kama ni mwinjilisti, kama ni nabii, tambua hili kwamba hivi yoyote anayekuja kwenye huduma yako, kama anakuja kwa ajili ya kufuata mali, fedha, dhahabu, huyo sio mtoto wa Mungu aliye hai. Praise God. Anasema ukitaka kujua mtoto wa adui, angalia matendo yake. Je, yanalenga kutafuta uso wangu au unaelekea kupata mali, fedha, dhahabu? Huyo sio mwanangu. Kwa hiyo kama mtu ambaye haelekei kutafuta uso wa Mungu, maana amesema kama nitafuteni hata kupapasa mtaniona. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo kama anaenda kwa ajili ya kutafuta kubarikiwa, huyo sio mwana wa Mungu. Kama wewe ni muumini wa kanisa lolote dunia nzima, ukiona mtumishi wako anakuambia kwamba njoo utapata muujiza wa fedha, muujiza wa nini, muujiza wa nini, muujiza wa nini, huyo sio mtumishi wa Mungu. Maana mtumishi wa Mungu wa kweli siku zote huwa kazi yake kubwa ni kuweka wewe karibu na Mungu, yaani moyo wako umwelekee Mungu. Praise God, hallelujah. I mean, ukiona mtumishi yoyote anakuvutia wewe kupitia vitu vya mwilini, huyo sio mtumishi wa Mungu ali hai. This is what God talking to me now. Ila ukiona mtumishi anakuita uweze kuja kujifunza neno, praise God, kufunguliwa, praise God, praise God, hallelujah, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukienda kwenye huduma kwa lengo la kutafuta uso wa Mungu, utamwona Mungu. Praise God, hallelujah. Anasema kwamba moyo wa mwanadamu ni lazima uwe umeambatana na moyo wangu. Mungu anasema kwamba nikwambie kwamba anataka moyo wako wewe mwanadamu uwe umeambatana na moyo wake yeye. Yaani hataki moyo wako wewe uambatane na vitu vya ulimwenguni. Anataka moyo wako uambatane na yeye. Praise God, hallelujah. Mungu anataka moyo wako wewe mwanadamu aliyekuumba uambatane na moyo wake. Anasema anayenipenda kwa moyo wote bila kutafuta faida, huyo ndiyo mtoto wangu. Anasema anayempenda Mungu kwa moyo wote bila kutafuta faida, huyo ndiyo mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa if you love God without expecting anything, wewe ndiye mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa mtu anayempenda Mungu bila kutaraji kitu chochote, huyo ndiye mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa hata kama mtumishi unafanya kazi ya Mungu, lakini you expected something, you are not a servant of God, you are not a child of God. Praise God, hallelujah. You can be a servant of God but not a child of God. Two things different. Praise God, hallelujah. Nikisema hivi nina maana kwa sababu wakati wa Sauli alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mfalme, he was a king, lakini alikuwa sio mtoto wa Mungu kwa sababu hakuyafanya kwa mapenzi ya Mungu. Kwa if you are a servant of God, if you are doing the work of God, don't expect anything from him. Just love him, do his work. Praise God. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo kama wewe ni muumini, kama unampenda Mungu na umejitoa kwa ajili ya Mungu kwenye kanisa lolote ulimwenguni ambapo upo, jitoe kwa ajili ya Mungu bila kutaraji chochote. Kwa vitu vingine Mungu atafanya yeye, bali mwanadamu hawezi kumpangia Mungu kumbariki. Praise God, hallelujah. Sasa mtoto anayempenda baba yake atajitoa. Praise God, hallelujah. Anasema hivi, mtoto anayempenda baba yake atajitoa kwa ajili ya baba yake kwa sababu anampenda baba yake, sio kwa sababu anataka mali ya baba yake. I repeat again. Anasema mtoto anayempenda baba yake atajitoa kwa ajili ya baba yake kwa sababu anampenda baba yake, si kwa sababu anataka mali ya baba yake. Praise God, hallelujah. Anasema mtu ambaye anampenda Mungu atajitoa kwa ajili ya Mungu na kufanya kazi yake, lakini si kwa sababu anataka mali ya baba yake. Katika familia kwa kawaida kwamba hivi kwamba mtoto ambaye anampenda baba in the normal way, praise God, katika hali ya kawaida hata nyumbani tunakoishi, mtoto ambaye anampenda baba huwa angalie mali yake. Praise God. Huwa angalie mali yake, yeye anaangalia kumpendeza baba. Praise God, hallelujah. Ndio maana kwa na watoto wengi sana katika familia, lakini akawa mtoto mmoja tu anayekupenda wewe. Praise God. Kwa Mungu anasema nikwambie kwamba mtoto anayempenda Mungu atajitoa kwa ajili ya Mungu, amene baba yake, lakini si kwa ajili kwa sababu anataka vitu kwa baba yake. Kwa hiyo ukijitoa kwa Mungu kwa sababu unataka kitu fulani, wewe sio mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Unaweza ndio ukavipata, lakini pia ukatoka kwenye position, kwa sababu lengo lako wewe ilikuwa sio kumpendeza baba, bali ulikuwa umeokoka ili upate mali ya baba, si umpendeze baba. Praise God. Maana many people in the Christian community, praise God, wanaokoka, waendelea kuzini kama kawaida, waongo kama kawaida, wanadanganya kama kawaida, wanafanya mambo ya mataifa kama kawaida. Lengo la hao watu ni kwamba hivi kwamba wameenda si kwa ajili ya kumtafuta na kumpendeza baba, bali wamekwenda kwa ajili ya fashion show in the church, au wamekwenda to expect something in the church. Kwa hiyo kama umeenda kanisani lakini moyo wako haujamwelekea Mungu, wewe si mwana wa Mungu. Praise God, hallelujah.
Kwa hiyo kama unajitoa kwa ajili ya Mungu, jitoe kwa ajili ya Mungu bila kutaraji chochote. Praise God, hallelujah. Kwamba akubariki au asikubariki, yani bado tunaendelea kumuishi Mungu. Kwa hiyo kanisa la leo limekengeuka kwa sababu watu wengi wanakwenda kanisani kwa sababu ya kufuata muujiza, kufuata unabii, praise God, na kufuata kubarikiwa, praise God, au kupata kazi. Akishapata kazi anamwacha Mungu. This is dangerous. Praise God, hallelujah. This message is very powerful for the church of the whole world. Thanks God to give us this message. I believe hii message itakusaidia sana katika kazi unayoendesha. Kwa sababu hata Kristo pia alipokuja hakuja kuambia watu wanaotaka kazi, wanaotaka kufunguliwa, wanaotaka kufanya nini, wanaotaka kufanya hivi, njoeni hivi na hivi. No, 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 hakusema hivyo. Akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Praise God. Pia anayempenda Mungu kwa moyo wake wote na kwa akili yake yote, huyo ndiye atakayeokoka. Praise God. Praise God. Atakayeishi mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atakayeokoka. Praise God. Kwa hiyo bado hii message Mungu anazidi kuongea na mimi, anasema kwamba nikwambie wewe kwamba yuko mtoto, anasema kwamba mtoto anayempenda baba yake atajitoa kwa ajili ya baba yake kwa sababu anampenda baba yake, sio kwa sababu anataka mali yake. Anasema hivi, yuko mtoto anayejitoa akijionyesha kuwa anampenda baba yake, lakini moyo wake unataka baba yake amwachie mali. Anasema tena, yuko mtoto anayejitoa akijionyesha kuwa anampenda baba yake, lakini moyo wake unataka baba yake amwachie mali. Kwa wapo watu ambao wanajitoa kanisani kufanya activities za kanisani, kujitoa kuimba, kujitoa kufanya hichi, kufanya hichi, lakini lengo lao kubwa si kujitoa, bali ni kutaka vitu fulani. Lengo lao kubwa si kujitoa kwa ajili ya Mungu kweli, bali ni kutaka fedha au kutaka kubarikiwa. Unajitoa kwa lengo la kutaka kubarikiwa, wewe sio mtoto wa Mungu. Kwa kama unaonyesha unampenda baba kwa sababu ya kitu fulani, wewe sio mtoto wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kama unajitoa kwa sababu unataka Mungu afanye kitu fulani kwako, wewe sio mtoto wa Mungu. Kwa mtoto anajitoa kwa ajili ya baba bila kutarajia chochote kile pale, huyo ndiye mtoto wa baba. Praise God. Praise God. Anasema kwamba tena, praise God, hallelujah. Anasema hivi, Ibrahim, he was talking to me to tell you. Anasema Ibrahim mwanangu alikuwa, amesema Ibrahim mwanangu alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi yangu katika moyo wake. Praise God. Anasema Ibrahim mtoto wake alikuwa anampenda sana. Praise God. Anasema Ibrahim mwanangu alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Kwa baba yetu wa imani Ibrahim alikuwa anampenda Mungu, hakutaka hata mtoto wake Isaka achukue nafasi ya Mungu katika moyo wake. Praise God. Hakutaka mtoto wake wa kipekee Isaka, sio mali, mtoto wake pekee Isaka achukue nafasi katika moyo wake. Alitaka katika moyo wake Mungu peke yake ndio achukue nafasi. Praise God, hallelujah. Kwa if you are a servant of God, you are a child of God all over the world, Mungu anasema nikwambie kwamba kama unafanya kazi ya Mungu, I encourage you. If you are doing the work of God, do the work of God without expecting anything. Praise God. Kwa swala mbarikiwa au hujabarikiwa ni mpango wa Mungu. Kwa sababu the end of the day au mwisho wa siku, uhai ni bora kuliko vitu vyote ulimwenguni. Praise God. Mwisho wa siku uhai ni bora kuliko vitu vingine ulimwenguni. Kwa mtumishi wa Mungu wa kweli hatambuliki kwa mali au kwa vitu alivyokuwa navyo. Praise God. Mtumishi wa Mungu wa kweli hatambuliki kwa unabii anaotoa. Mtumishi wa Mungu wa kweli hatambuliki kwa healing au prophecy. Praise God. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli hutambulika kwa kuisimamia kweli ya Mungu na pale anapowafundisha watu kuyaishi yaliyo kwa mapenzi ya Mungu. Praise God. Listen me very careful. Mtumishi wa Mungu wa kweli hatambuliki kwa mali au fedha, kwa sababu wapo ambao walikuwa ni matajiri lakini walikuwa sio watumishi wa Mungu. Wako wafalme waliomiliki walikuwa sio watumishi wa Mungu. Praise God. Kwa hiyo ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu kupitia mali utapotea. Ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu kupitia healing utapotea. Ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu kupitia uponyaji utapotea. Ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu kupitia deliverance utapotea. Ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu kupitia unabii utapotea. Praise God. Praise God, hallelujah.
Kwa ukitaka kumpima mtumishi kupitia miujiza utapotea. Even devil he can do miracle. Ila mtumishi wa Mungu wa kweli hutambulika kusimamia kweli ya Mungu na kuishi kweli ya Mungu na kuwafundisha watu kweli ya Mungu ili wamwelekee Mungu. Praise God. Kuna sehemu Yesu anasema hivi, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili naye akutukuze katika mataifa, watu wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Praise God. Praise God, hallelujah. Kwa mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule anayewafanya watu waweze kumjua Mungu aliye wa kweli. Kwa hiyo kama unamfuata mtumishi wa Mungu sababu ya healing, deliverance, prophecy, you are in the wrong way. Kama unampata mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mali za kuwa nazo ndio baraka, you are the wrong way. Hata watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu wana fedha na wanakwambia tunamwamini Mungu. Praise God. Praise God, hallelujah. I'm teaching you Christian church people. I'm teaching you and I'm opening your mind and your eyes. Praise God. Kumekuwa na ushabiki wa huduma ulimwenguni kote. It is very very bad. Praise God, hallelujah. Watu mioyo yao hawamwelekei Mungu, wanaelekea vitu. Watu mioyo yao hawamwelekei tena Mungu, wanaelekea watumishi. Praise God, hallelujah. Leo hii kumekuwa na watu ambao in the whole world ambao hawapigi, wamechukua nafasi hata ya Mungu, kwamba kila goti limeandikwa litapigwa kwa Kristo, lakini leo magoti yanapigwa kwa watumishi wa Mungu. Wanyenyekea. Nataka nikwambie kwamba hata mitume walikataa magoti. Magoti yote na sifa zote ni za Mungu aliye hai. Kwa ukiona over the world mtumishi yoyote anapigiwa magoti chini, it is not from God. I'm teaching the truth. Kwa sababu imeandikwa, sio kila goti litapigwa kwa mtumishi, sio kila goti litapigwa kwa nabii, sio kila goti litapigwa kwa mwinjilisti, sio kila goti litapigwa kwa mtume, sio kila goti litapigwa kwa pasta, bali kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo na kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wetu. Kwa hiyo ikitokea you a member of the church over the world unapiga goti kwa mtumishi wa Mungu, manake huyo ndiye Mungu wako na huyo ndiyo Yesu wako. Be very careful, Christian church. Be very careful. Kwa sababu goti lote ili lipigwe linakwenda kwa Mungu. Kwa ukiona any church in the whole world watu wanapiga magoti kwa mtumishi wa Mungu, awe ni nabii, awe ni mwinjilisti, awe ni pastor, awe ni mwalimu, awe ni apostle, praise God, hallelujah, huyo sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Praise God, hallelujah. Maana hakuna sehemu ilipoandikwa kwamba kila goti litapigwa kwa mtumishi wa Mungu. Inasema kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo na kukiri ndiye Bwana. Kwa hiyo nafasi ya goti and the praise and the worship, praise God, yani nafasi ya sifa na kuabudiwa na kupiga magoti ni ya Mungu peke yake. Ukipiga goti kwa mwanadamu, hata kwangu mimi hapa ambaye ni nabii, ambaye maono wa hii huduma, ukinipigia goti mimi, praise God, nikiwa nimesimama mpiga goti, praise God, jua mimi ndiye Mungu wako. Praise God, hallelujah. Kwa you must be very careful, Christian people. And you must be very careful, pastor, prophet, and over the world, teachers, praise God, and apostles, praise God, over the world, praise God. Usiruhusu mtu yoyote apige goti kwako. Mwambie hili goti sio la kwangu bali ni la Mungu aliye hai. Hili goti sio la kwangu bali ni la Kristo, maana imeandikwa kila goti tapigwa kwa Kristo. Praise God, hallelujah. Endelea kusema kwamba Daudi, Mungu anaendelea kusema kwamba Daudi alikuwa ananipenda. Mungu anasema Daudi alikuwa anampenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi yangu katika moyo wake. Kwa hiyo Daudi alikuwa anampenda, King David alikuwa anampenda Mungu sana, hakukubali kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Ndio maana Daudi ndani ya moyo wake zilijaa sifa, na katika sifa alimpendeza Mungu. Praise God. Katika moyo wa Daudi, pamoja na kwamba alimkosea Mungu, lakini ndani ya moyo wake zilijaa sifa za kumtukuza Mungu. Praise God. Ilijaa toba, unyenyekevu na sifa za kumtukuza Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa Mungu anasema kwamba hivi, nikwambie kwamba hivi, Daudi alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi yangu katika moyo wake. Kwa Daudi alikuwa anampenda Mungu, hakutaka kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Kwa hiyo Christian, don't allow anything. Usiruhusu kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wako. Wala usiruhusu mume wako achukue nafasi katika moyo wako. Wala usiruhusu mkeo achukue nafasi katika moyo wako. Bali peke yake Mungu achukue nafasi katika moyo wako.
Wala usiruhusu nabii, mwinjilisti, mtume au pasta achukue nafasi katika moyo wako. Peke yake Mungu ndiye anastahili kuchukua nafasi katika moyo wako. Praise God, hallelujah. Aendelea kusema kwamba Ayubu alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi yangu katika moyo wake. Anasema hata Ayubu pia, according to the word of God, anasema akalisema akaniambia mimi kwamba nikwambie kwamba anasema katika watu walio mention wakati naomba, praise God. Anasema Ayubu alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi yangu katika moyo wake. Anasema tena Ayubu alikuwa ananipenda sana, ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Kwa hiyo Ayubu ambaye ni mtumishi wa Mungu, I never know about Job. Kama anajua the story of Job, anajua. Praise God. Anasema Ayubu alikuwa anampenda sana Mungu, ndio maana hakutaka kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Praise God. Kwa ndani ya Ayubu alikuwa ni Mungu peke yake. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kusoma katika kitabu cha Ayubu 1:22 anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika kitabu cha Ayubu 22, 1:22 anasema hivi, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Praise God. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Praise God. Kwa hiyo bado Mungu anaweza kuniambia kwamba nikwambie kwamba Ayubu alikuwa ananipenda sana, lakini sana ndio maana hakutaka kukubali kitu chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Kwa Mungu ana mimi katika watu watatu. Ameniambia kuhusu Ibrahim baba wa imani, Daudi sawa mfalme ambaye mfalme mpaka leo umethibitika, na Ayubu. Praise God. Ametoa mfano kwa watu watatu. Akasema alikuwa anampenda sana lakini hakutaka chochote kichukue nafasi katika moyo wake. Praise God. Pamoja na kwamba Mungu adui aligusa vitu vyake vyote, aligusa mali, aligusa fedha, aligusa watoto, aligusa mifugo, lakini bado Ayubu hakuweza kumwacha Mungu. Praise God. Hallelujah. Anasema tena, niliwaambia hamwezi kuwatumikia mabwana wawili, mali na mimi. Ni lazima moyo wako utegemea upande mmoja. Unayempenda ndiye utakayemtumikia kwa moyo wako wote. Mioyo ya watu wengi imeelekea mali, haijamwelekea Mungu. This is very dangerous. And the many pastors and the prophets and the apostles in the whole world, they teach people about prosperity, kubarikiwa, kuinuliwa, fanya hivi na hivi na hivi. Leo hii watu hawaendi kanisani kwa sababu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu ya kuachia moyo wako Mungu. Leo wanakwenda kwa sababu wanataka vitu. This is very dangerous. This is very demonic teaching in the Christian community in the whole world. Praise God. Hatuwafundishi watu namna ya kumwelekea Mungu, namna kuachia moyo wao kwa Mungu, namna kumpendeza Mungu. Kila mtu anasikia unabii, kila mtu sijui nini, kila mtu ni hivi, kila mtu ni hivi, kila mtu ni hivi, kila mtu sijui mali, njoo barikiwe, njoo inuliwe, njoo. I'm telling you, you are blessed by the way. That's why you're still alive. Kila mwanadamu ana destiny yake. Kila mwanadamu ana baraka zake. Maybe because many Christian, Wakristo wengi hawaelewi nini maana blessing. You are blessed already. Praise God. Kwa sababu wakati Mungu ameumba mbingu na nchi, kitu cha kwanza alimkabidhi Adam na Hawa miliki yote. Kwa wewe ni mmiliki tayari. So you don't need to go in the church because of blessing. You don't need to go to the church kwa sababu nataka kununua gari. Praise God. Sio sababu ya gari. Praise, kwa sababu hivyo vitu ni vitu vyetu sisi. Vitatufuata sisi ya praise God. Work hard. Praise God. Lakini moyo wako usielekee mali, mwelekee Mungu. Praise God. Leo many Christian people, unaona watu wengi wanakwenda kanisani, akipewa unabii wa gari na gari hajatimia, anatoka anamwacha Mungu. Praise God, hallelujah. Wengi wanakwenda kanisani, anatafuta mchumba, sio mchumba, sio mpata katika huduma, anahama huduma. Praise God. Aenda kanisani kwa sababu labda anataka unabii, sababu akipata unabii usipotimia anahama huduma. Praise God. Kwa leo kuna a lot of confusion, na hiyo confusion kwa sababu watumishi wengi wapo kimafanikio, sio kwa lengo la kufundisha kweli ya Mungu. This is very dangerous. I deliver this message to you, pastor, to you followers, Christian followers. Praise God. Kwa wewe Mkristo ambaye ni mfuasi wa Kristo, praise God. Usiende kanisani kufuata mali. Kama unakuta kuna mtumishi yote over the world, this message God give me to send over the world, all pastors and all prophets and all apostles and all teachers over the world.
If you teach people about prosperity, you teach demonic thing. Praise God. Usiwaaminishe watu katika vitu. Praise God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Usiwaaminishe watu katika vitu. Na nyinyi pia Wakristo msiende kanisani kwa sababu ya kufuata mali. Maana Mungu ananiambia kwamba hizo mali ndiyo Mungu wenu. Praise God. Yaani hiyo mali mnataka kuifuata ndiyo Mungu wenu. Praise God, hallelujah. You must be very careful. God is saying, give me this message to send you the whole church, to the church over the world, to help you. Change your teaching, change your language, make your people to follow Jesus. Praise God. Wafanye watu kuwa wafuasi na wanafunzi wa Kristo. Usiwafanye watu kuwa wafuasi wako wewe. Usiwafanye waumini kuwa wafuasi wako wewe over the world, bali wafanye watu wote kuwa wafuasi wa Kristo. Praise God. Leo kumekuwa na watu wanagombania waumini. Praise God. Na ukiwasema ukweli wanasema no, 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 no. Wanatafuta kiki, wanatafuta nini, wanatafuta nini. I'm telling you the truth. And I deliver this message. Whether you like or you don't like, but it's not me I'm talking to you, it is God himself talking to you. Praise God. This is not a message from me. It's a message from God to help you. Praise God. Praise God. Anasema kwamba tena, niliwaambia hamwezi kutumikia mabwana wawili, mali na mimi. Ni lazima moyo wako utegemea upande mmoja. Unayempenda ndiye utakayemtumikia kwa moyo wako wote. Kwa hiyo kama unachagua mali, chagua mali. Kama unachagua Mungu, chagua Mungu. Hauwezi kutumikia mali na Mungu. Hata kama Mungu atakubariki, lakini moyo wako usielekee mali, bali moyo wako mwelekee Mungu. Praise God, hallelujah. Anasema tena, nilikwisha kuambia mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema hata kama una magari, una mke, una nini. Leo tumeona in the church, hata kwenye mitandao, watu wengi wanafanya kazi kusifia wake zao, kusifia nini, kusifia nini. Hatuoni watu wakihubiri habari za Mungu. Many pastors, many prophets, praise God, they call themselves prophets, they call themselves apostles, they call themselves to greater what, greater what, greater what. Praise God. Praise God. Wanajiita kila majina makuu. Praise God. Lakini nataka nikwambie, this is a message from God. Imenisaidia mimi na ikusaidia nawe pia. Praise God. Leo hata kwenye mitandao, baada ya kutumia mitandao kwa ajili ya kuelimisha watu, kufundisha neno la Mungu, wanatumia mitandao yao kwa ajili ya kupost picha za wanawake zao, kupost picha za wanawake zao, kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Praise God. Lakini message imenifungua hata mimi. Kama yamkini kujua nilikuwa nakosea, lakini kupitia message Mungu alionipa imenifungua hata mimi. Praise God. Lakini leo hii tuna kazi kama kanisa. Kazi Mungu aliyokuitia sio ya kuposti wake zetu kwenye mitandao. Kazi tu sisi hapa ni kuposti, kutumia mitandao kwa ajili ya kuhubiri injili ya Mungu. Praise God, hallelujah. Watu wa mataifa hutumia mitandao kwa ajili ya kuposti vitu vyao, sijui kuna show fulani, kuna show fulani, kuna show fulani. Lakini sisi, mimi na wewe hapo, if you are apostles, if you are a prophet like me, if you are anyone like me, if you are a servant, kama you are a follower of Christian, praise God, kama ni mfuasi wa Kristo, tutumie mitandao kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, yaani kuhubiri injili ya Kristo. Kwa ukiona mtumishi wa Mungu kwenye mtandao anaposti picha za wanawake na kuwasifia, know that it's not from God. Praise God. I'm telling you because God is talking to me now. Anasema kile ambacho una kiadvertise, huyo ndiye Mungu wako. Praise God. By the way, mngekuwa mnatumia kuposti hizo picha kwenye mitandao kwa lengo la kuelimisha, praise God. Lakini wengi huposti hizo picha kwa lengo la kubomoa, sio kuelimisha. Praise God. Watu wanataka kumjua mkeo, watu wanataka kumjua Mungu unaye mwabudu. Praise God. Yaani watu hawaji hapa katika huduma kujua mke wa Sanga ni mzuri au kumwona mke wa Nabii Sanga. Praise God. Bali wanakuja kuweza kumkutana na Mungu ambaye amenituma mimi through Christ Jesus. Praise God. Kwa our work, kazi tusema kubwa ni kumwabudu Mungu aliye hai na kuwafundisha watu wamjue Mungu. Praise God. Kwa mitandao mingi ya watumishi wanapost wake zao, wanapost hicho, wanapost hicho, wanapost hicho, wanapost hicho, wanapost hicho, wanapost hicho. Laiti tungetumia huo muda kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, kwa ajili ya kuwalisha watu kwa Mungu, kwa ajili ya kuwafundisha watu mioyo yao imwelekee Mungu. Leo hii tungebadili watu wengi sana katika mitandao. Praise God. Yes, Mungu ameleta mitandao. Mitandao the knowledge. Watu tengeneza mitandao ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Praise God. Kwa leo tungetumia mitandao kwa lengo la kuhubiri Injili. Wewe ni pastor, wewe ni apostle.
Tungeachana masuala ya mitandao kuposti wanawake, si umeenda beach, si umeenda wapi, si umeenda wapi. Tungeacha hayo mambo. Praise God. Tukahubiri injili kwa mitandao, tungefika mbali sana. Watu wengi mioyo yao ingemwelekea Mungu. Praise God, hallelujah. Lakini pia kama una lengo la kufundisha ndoa, basi weka fungua peji maalumu kwa ajili ya ndoa. Praise God, ambao utakuwa na post picha yako wewe na mkeo. Hii itakuwa ni page kwa ajili ya ndoa. Praise God. Page hii ni kwa ajili ya kufundisha watu na ndoa kwamba ni hichi na hichi na hichi na hichi. Inatakiwa tuishi kuelimisha, kwa sababu Mungu anapotuita watoto tuweze kuelimisha watu waishi kwa amani na upendo. Lakini sio kuposti picha yako mwanamke kwamba wewe ni mzuri, kwamba wewe ni nini. I'm telling you church, I'm telling you, I'm telling you church. Ninakuambia kwa sababu kumekuwa na upotoshaji. Leo watumishi wa Mungu nao pia wanaoperate kama mataifa. Wa mataifa wanapost picha zao, wanapost vitu wanavyovipenda, praise God. Wanapost wako beach wamevaa, they are naked, praise God. Lakini leo Wakristo nao pia wanapost hivyo hivyo. I'm telling you, you are not real man of God. And if you are a real man of God, rudi kwenye njia ya Mungu. Back to the way of God. Praise God. Tumia mtandao uliokuwa nao kwa ajili ya kuhubiri kweli ya Mungu. Praise God. Na kufanya watu wamwelekee Mungu. Maana Mungu anataka watu wamwelekee, mioyo yao imwelekee Mungu, isielekee vitu. Praise God. Mioyo yao watu isimwelekee mkeo, imwelekee Mungu aliye hai. Mioyo yao watu isikuelekee wewe, imwelekee Mungu aliye hai. Praise God, hallelujah. Anasema nilikwisha kuambia mimi ni Bwana Mungu wako, sina miungu mingine ila mimi. Praise God. Anasema nikawaambia mnipende kwa mioyo yenu yote, akili zenu zote, kwa nguvu zenu zote. Hichi ndicho kipimo cha upendo wa mimi baba yenu. Praise God. Anaambia kwamba nikwambie kwamba alituambia mimi na wewe from beginning. Praise God, hallelujah. This grace is too much. This grace is powerful. And this message is powerful message. It touched me. I believe the way you read this message and you follow this message, you'll be delivered. Praise God, hallelujah. Praise. Maana kufunguliwa, tunafunguliwa kupitia neno, ujumbe wa Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa mtu ambaye hayuko na nia njema atakataa ujumbe huo, lakini ujumbe umeshafika. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. It's not me I'm talking to you. It's God himself talking to you. Praise God. The Spirit of God is online, is talking to you. God love church. Yes, we have the grace of God. Yes, we have the grace of God. God give us the grace for free. Praise God. Bila kulipa gharama yoyote. Praise God. Tupokea hii neema bila kulipa gharama yoyote. Kwa hiyo Mungu anapotoa ujumbe kama kwa kanisa, ameliona kanisa limepotea. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema kwamba nikawaambia mnipende kwa mioyo yenu yote. Anasema alituambia from beginning kwamba tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, au kwa moyo wetu wote, au kwa moyo wako wote. Praise God. Akili zenu zote, kwamba in our brain and our mind tumpende Mungu kwa akili zetu zote. Praise God, hallelujah. Anasema pia nguvu zenu zote, yani nguvu zetu zote, tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Kwa kuna juhudi za kumpenda Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. God is talking to you church. Anasema hichi ndicho kipimo cha upendo kwa mimi baba yenu. Praise God, hallelujah. Anasema kwamba amerudia anasema kwamba hichi ndicho kipimo cha upendo kwa mimi baba yenu. Anasema hicho ndio kipimo cha upendo kwa yeye baba yetu. Praise God, hallelujah church. Praise God, hallelujah. Anasema tena kwamba ukinipa mali yote lakini moyo wako hauko nami, huwezi kuwa mwanangu, maana moyo ndio ninaotafuta kwa mwanadamu. Spirit of God. Anasema hivi, ukimpa Mungu mali yako yote, anasema ukinipa mali yako yote lakini moyo wako haupo nami, hauwezi kuwa mwanangu, maana moyo ndio unaotafuta kwa mwanadamu. Anasema ukimpa Mungu mali yako yote, yaani ukajitoa kwa Mungu, ukatoa magari, ukafanya ukatoa giving, lakini moyo wako hauko na yeye, umetoa ili ubarikiwe, umetoa hivi na hivi na hivi. Anasema kwamba hivi hauwezi kuwa mtoto wake, kwa maana yeye anatafuta kwa mwanadamu ni moyo wako. Praise God, hallelujah. Statement inasema hivi, ukinipa mali yote lakini moyo wako hauko nami, huwezi kuwa mwanangu, maana moyo ndio unaotafuta kwa mwanadamu. Anasema hata ukifanya giving, ukisaidia yatima, ukisaidia wajane, ukitoa misaada, ukiwaombea watu, ukifanya hivi, ukiwa unafanya giving kanisani, ukiwa mtoaji kanisani, lakini kama moyo wako hauko na yeye, wewe sio mtoto wake. Maana Mungu anatafuta kwa mwanadamu Ni moyo wako, sio mali yako. Praise God. Kwa hiyo haijalishi if you are in the church unatoa kiasi gani, Mungu haangalii utoaji wako, Mungu anaangalia moyo wako. Kwa kama unatoa lakini moyo wako unamwelekea Mungu, wewe ndiye mwana wa Mungu. Lakini kama unatoa lakini moyo wako haumwelekei Mungu, bali unafanya ile kwa mataifa, wewe sio mwana wa Mungu. Praise God, hallelujah. Anasema moyo wako ndio ninautafuta. Ukinipenda mimi utajitoa kutafakari neno langu, kusikia sauti yangu na ukae hekaluni mwangu. Yeah. Thank you Lord Jesus. Anasema moyo wako, yani moyo wako wewe Mkristo na moyo wako wewe mtumishi wa Mungu, ndiye moyo ambao Mungu anautafuta. Sasa moyo wako ndio ninautafuta. Ukinipenda mimi utajitoa na kutafakari neno langu, kuisikia sauti yangu na kukaa hekaluni mwake. Praise God, hallelujah. Anasema ukimpenda uko tayari, hauwezi kukosa ibada, hawezi kukosa kuhudhuria mafundisho. Praise God. Hawezi kukosa kukaa hekaluni mwa Mungu kwa sababu wewe unampenda Mungu, kwa sababu yeye anatafuta nini? Anatafuta moyo wako wewe. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema kwamba hivi, chunguzeni mioyo yenu isikamatwe na kitu chochote. Kwa anasema hivi, chunguza moyo wako wewe mtumishi wa Mungu, pastor, prophet, apostle, chunguza moyo wako usikamatwe na kitu chochote, bali pendo wa Mungu tu basi. Praise God. Anasema ukiona moyo wako unafadhaika kwa sababu ya mtu au kitu chochote, ujue huyo ndiye Mungu wako uliyemjaza katika moyo wako. Anasema ukiona moyo wako una manunguniko, una mafadhaiko, au una hasira juu ya mtu fulani, au una mawazo fulani juu ya mtu fulani, huyo ndiye Mungu wako. Ukiona moyo wako una manunguniko, unawaza mtu fulani, unawaza kubarikiwa, unawaza kuinuliwa, huyo hicho kitu ambacho unakiwaza ndio Mungu wako. Ukiona moyo wako unawaza kuinuliwa, ukiona moyo wako unawaza kufanya hichi, unawaza kufanya hichi, huyo ndiye Mungu wako. Praise God, hallelujah church. Praise God, hallelujah church. Ukiona moyo wako unafadhaika kwa sababu ya mtu au kitu chochote, ujue huyo ndiye Mungu wako uliyemjaza katika moyo wako. Praise God, hallelujah. Nasema mimi baba yenu ni Mungu mwenye wivu. Anasema mimi baba yenu ni Mungu mwenye wivu. Praise God. Sishirikiani na mtu moyo wa mwanadamu. Anasema hivi, yani moyo wako wewe Mungu hashirikiani na kitu chochote. Kwa kama nabii anakuambia njoo si upate muujiza wako, si upate muujiza wa fedha, upate muujiza wa nini, huyo muogope sana. Kwa sababu anakwenda kutenganisha na Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah church. Praise God, hallelujah church. This powerful message touch me. I believe it's touching you right now. I'm talking to you. Anasema mimi baba yenu ni Mungu mwenye wivu. Anasema mimi ni mwenye wivu. Sishirikiani na mtu moyo wa wanadamu. Anasema Mungu hashirikiani na mtu moyo wangu mimi na wakwako, hashirikiani na mtu, yeye ni mwenye wivu. Kwa hataki kitu chochote kiingie ndani ya moyo wa mwanadamu. Praise God. So be very careful. Be very careful. Be very careful. Kwa sababu leo hii watu mioyo yao inaelekewa kuelekea vitu, kuaminisha kwenye vitu. Be very careful church. Anasema mkiyajua hayo mtamjua mtoto wa adui. Anasema tukiyajua hayo kwamba mtu anayekuja kanisani kwa ajili ya lengo la kupata vitu, sio kumtafuta Mungu, huyu atakuwa ni mtoto wa adui wa Mungu na ni adui kwa sio watumishi, kwa sababu huyo mtu anaweza kufanya hata uharibifu, sababu moyo wake haumuelekei Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ni rahisi kufanya uharibifu. So be very careful church. Be very careful. Be very careful. Utapata gari, utapata nini, utapata nini, utapata. Be very careful. Moyo wako unaelekea vile vitu. Be very careful. Mtafute Mungu, maana anapatikana. Anasema nimwajulishe haya ili miyafanye mapenzi yangu ndani yenu. Ili miyafanye mapenzi yangu. Anasema nimewafunulia haya kanisa. Nimewafunulia hili kanisa ili kuanzia leo hii the way Prophet Sanga anapotoa huu ujumbe, anapowasilisha ujumbe wa Mungu, praise God, ili tuyafanye kuanzia leo yaliyo mapenzi ya Mungu. Praise God. Yaani kuanzia leo hii, as I'm talking to you, praise God, ninavyoongea na wewe saa hizi, ili tuondoe mafoda yote ambayo yalikuwa na expecting something, au kuna watu walikuwa wananungunika juu yetu, au kuna watu ambao walikuwa na Tumewakosea au tuliwaza vitu fulani, praise God, au kuna vitu tulikosea, praise God, ili tusafishe mioyo yetu imwelekee Mungu, Mungu ayafanye mapenzi yake. Praise God. Anasema mioyoni mwenu mnijaze mimi baba yenu. Anasema katika moyo wako wewe umjaze yeye Mungu ambaye ni baba yetu. Praise God, hallelujah church. Anasema wewe pastor, moyoni mwako mjaze Mungu. Wewe muumini, moyo wako umjaze Mungu. Kila aina ya mtumishi moyo wako mjaze Mungu. Praise God. Anasema mkiyajua haya ni heri ninyi myaishi. Anasema haya kuanzia leo, wewe uliyejua na kuyasikia, ni heri wewe uyaishi, ili muwe watoto wangu wanaopendeza moyo wangu. Praise God. Ah, thank you God for this love. Thank you God for this powerful love. Anasema mkiyajua haya ni heri ninyi myaishi, ili muwe watoto wangu wanaopendeza moyo wangu. Kaeni katika utakatifu wote. Sasa okay. Kaeni katika utakatifu wote. Sasa kwenye utakatifu hapo ndio kazi ipo kwa wewe Mkristo. Utakatifu. Ukiwa mwimbaji na unazini, uko nje ya Mungu. Ukiwa ni mwinjilisti na unazini, uko nje ya Mungu. Ukiwa pasta na unazini, uko nje ya Mungu. Kwa mtumishi yoyote anayefanya uzinzi, anayeongea uongo, anaelekea vitu, yuko nje ya Mungu. Anasema kaeni katika utakatifu wote. Me and you tukae katika utakatifu wote. Kwa wewe kama mwimbaji katika eneo lile la praise and worship, kama utakuwa uko tayari kumwimbia Mungu, kaa katika utakatifu wote. Ukipata mchumba, subiri uolewe. Ukizini kabla ya ndoa, wewe sio mwimbaji wala umwimbii Mungu, unamwimbia Ibilisi. Wala Mungu hapokei sifa za mtu muovu. Praise God. Bali Mungu hupokea sifa za watu ambao wameiandaa mioyo yao na kusafisha mioyo yao na kumwelekea yeye. Praise God. Mwimbaji. Kwa kama ni mwimbaji, unakunywa pombe, ni mwimbaji. Unazini, ni mwimbaji. Una boyfriend, ni mwimbaji. Una waume wawili au wanawake wawili, wewe sio mwimbii Mungu, unamwimbia Ibilisi. Be very careful. Maana anasema hivi, kaeni katika utakatifu wote. Kama wewe ni mtumishi unajiita wa Mungu na unazini, haupo kwenye nafasi ya Mungu. Nini maana utakatifu? Utakatifu maana yake ni kwamba hivi, kuto kuyafanya yaliyokuwa ulimwengu, kuyafanya yaliyokuwa mapenzi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God. Yes, Mungu ni mwingi wa rehema, lakini dhambi ukifanya kwa makusudi, ukifanya dhambi kwa kukusudia, kwa sababu unafanya dhambi kumwasi Mungu, wewe sio mtoto wa Mungu. Be very careful. I'm very careful and I be very careful also. Maana hii message sio yako wewe tu, bali ni yangu na mimi pia. Praise God, hallelujah. Anasema ninawapenda watoto wangu, ninawapenda. Anasema ninawapenda watoto wangu na ninawapenda. Anasema Mungu anasema anatupenda sana, anatupenda sana, anatupenda. Anasema hivi, amani yake ikae nasi. Praise God. Kwa hiyo huu ujumbe umeshafika, lakini amani yake ikae nasi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuanza kutengeneza kuanzia sasa. Dunia nzima tunapata hii message, tuna kila sababu ya kuanza nini? Kutengeneza na Mungu. Praise God, hallelujah. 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 Kwa hiyo amesema kwamba ninawapenda watoto wangu, ninawapenda. Amani yangu ikae pamoja nami, pamoja nanyi. Praise God. Kwa amani yake ikae pamoja nasi. Praise God. Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, thank you for this wonderful message and a powerful message for your church, God Almighty. Thanks God to send your spirit, God Almighty. To send your spirit, Father God Almighty, to speak to your people over the world, to speak to your church over the world, God Almighty. Let your mercy and your grace be upon us, O God Almighty, over the world. Ili kila mtu atakayepokea hii message, Mungu aliye hai, akapate kuishi na ikapate kumponya. Ili kila mtumishi atakayepokea hii message, Mungu aliye hai, neema yako na rehema yako ipate kujuu yake, akapate kuishi na kwa mapenzi yako. Father, we give you praise and glory. We thank you for this powerful message, God. We give you praise and glory and we glorify your holy name, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Father, we thank you, Lord, in Christ Jesus. Now we know, God, we understand we love us, O God Almighty. You love us greater, God.
This kind of love is wholesome love. This kind of love is powerful love. This kind of love is amazing love. This kind of love is everlasting love, God Almighty. Father, you love your people. That's why you give us this message, God Almighty. Thank you, God Almighty, to send your spirit to talk to me through your people, God Almighty, to talk to me, Father, to deliver this message to your people, God Almighty. I believe, Father God Almighty, they are going to hear you. They are going to hear you, God, and to stand in your way, God Almighty. Father, in the name of Jesus, you are our Father through Christ Jesus. Thanks for your grace, God. We are nothing without your grace, God Almighty. Father, we give you praise and glory, Father. Every day we say, God, you take your glory. We are nothing without you. We are powerless without you, God. We are useless without you, God Almighty. We are useless without you, God Almighty. Father, you know us. We are weak, but Father, give us strength. We are not perfect, God Almighty. It's only you, Lord Christ Jesus, you are perfect, God Almighty. Father, in the name of Jesus, we can't even explain, God. For this message is going to help us, O God Almighty, to stand in your way, God Almighty. Thank you, Lord God Almighty. I believe everyone in the whole world, every pastor in the whole world, every person in the whole world, Father, you will hear this message. Praise God. And Father will change his way, God Almighty. Father, I give you praise and glory. And go and touch everyone in the whole world. Father, I speak more blessing upon them. Father, we give you glory and praise, God Almighty. We give you praise and glory, God of Abraham. Thank you for this message for your church, God Almighty. Thank you, God of Isaac. Thank you, God of Jacob. Thank you, God of Enoch. Thank you, God of Noah. Thank you, God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Thank you, God of Israel. Thank you, God of Moses. Thank you, God of Yeshua. Thank you, God of Gideon. Your name is El Shaddai. Your name is Jehovah Nissi until today. Your name is Jehovah Shammah until today, God. Your name is El Gibbor until today. Your name is Tsidkenu until today. Your name is El Olam until today. Your name is Jehovah Jireh until today. Your name is Jehovah Rapha until today. Your name is El Shaddai until today. Your name is Adonai until today, Father. Father, we give you praise and glory, God Almighty. Thank you for this wonderful message, God of Elijah. Thank you for this wonderful message, God of Elisha. Thank you for this message, God of Isaiah. Thank you for this message, God of Daniel. Thank you for this message, God of Hosea. Thank you for this message, God of Samuel. Thank you for this message, God of King David. Thank you for this message, God of Ezekiel. Thank you for this message, God of Jeremiah. Thank you for this message, Jehovah Nissi. Thank you for this message, Holy Spirit. Thank you for this message, Christ Jesus, Lord and Savior. Father, it's only you. You know our ways. Ask God, we don't know our ways. That's why every time we fall down. Father, give us new strength. Give us new strength, God Almighty. Change the heart of your people, God Almighty. Touch the heart of your people, God Almighty. Father, we are not perfect. It's only you, God. That's why, God, you give this message of love. You give us this strong, strong message for all church, God Almighty. Thank you, God. I give you praise and glory, God Almighty. Thank you for your love. Thank you for your wonderful love, God Almighty. Thanks for the strong love, God Almighty. We can't explain your love, God Almighty. We can't explain your love, God Almighty. Father, we have nothing to say. Take your glory, God. Take your glory, God Almighty. Take your glory, God Almighty. I believe every pastor, teacher, apostle, prophet in the whole world is going to hear this message and to receive this message. And I believe in the name of Jesus, everyone is going to change from today. In the name of Jesus, I pray for you in Jesus' mighty name. Shalom.
Full Dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
The truth.